Naitwa Sofia Kumbuli, ni mkurugenzi mtendaji katika manispaa ya Mpanda. Kwa mwaka wa fedha 2021/22 katika manispaa ya Mpanda tuliweza kubahatika kupata pesa jumla ya milioni 940 kwa ajili ya kujenga shule maalum kwa ajili ya wanafunzi, yaani shule kamili. Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea pesa hizi. Naomba nikiri na mimi ni shuhuda wa kuona ni kiasi gani tumeweza kuwapunguzia adha wanafunzi ambao wapo katika maeneo haya ya shule ambazo zimejengwa ya Kawalyowa pamoja na kule Maluja ambayo iko Mbugani Kakese. Kwa namna gani tumewapunguzia adha za kutembea umbali mrefu, kwa sababu awali kwa mfano Kawalyowa wanafunzi kutoka kata ya Msemulwa au uwanja wa ndege hata Magamba, wengine walikuwa wanaenda kule kwenye shule hizo ambayo kutoka kule Kawalyowa kuja huku ambako ni mbali na maeneo yao, lakini uwepo wa shule hii ya Sekwe ipo katika eneo la Kawalyowa imewapunguzia umbali watoto hawa, na hivyo sasa hivi watasoma wakiwa wanatembea umbali mfupi tu, sambamba na kule Mbugani ambako kuna shule hii ya Maluja ambako tumepata pia hiyo milioni 470 na miundombinu yote katika maeneo haya yote mawili yamekamilika kwa 100%, na hapa tunapoongea tayari wanafunzi wako madarasani. Na mpaka leo ninapozungumza tayari shule hizi zimesharipoti wanafunzi wa kidato cha kwanza. Tukianzia kule Kawalyowa tayari watoto 155 kati ya 214 sawa na asilimia 72 wamesharipoti, na kule Maluja ni watoto asilimia 70, yani 169 kati ya 339 wamesharipoti na wako darasani wameanza masomo.
Kwa majina naitwa Kulwa Yohana Taze, ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Kawalyowa. Nimechaguliwa kujiunga katika hii shule ya sekondari Kawalyowa. Tulikuja hapa kuripoti tarehe 2, tukakuta shule imekamilika, ina majengo ya kutosha, kuna viti pamoja na meza zake. Pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Shule ya Kawalyowa tumependelewa sana, maana tuna maabara za kutosha, tuna majengo, tuna maabara ya physics, chemistry, tuna maabara nyingine, tuna vyumba vya madarasa, tuna ofisi za kutosha.
Ilipangiwa kupokea wanafunzi 214, lakini hadi sasa wamesharipoti wanafunzi 155 sawa na asilimia 72.4. Ni shule ambayo inapokea watoto jirani hapa kata ya Irembo. Kwa watoto wanaozunguka maeneo haya Irembo, Airtel, Kilimahewa, uwanja wa ndege, ambao walikuwa wakitembea umbali mrefu kufata shule, wamerahisishiwa, wameanza kusoma hapa. Kwa tunamshukuru Mheshimiwa Rais kuwezesha ujenzi wa shule hii ambayo miundombinu yake yote imekamilika.
Lakini kwa namna ya pekee nitoe pongezi kwa wazazi wa Kakese na shule ya sekondari Kawalyowa, ambazo hizi shule ambazo tuliletewa pesa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na kukamilika, na sasa zimepokea wanafunzi, na tunayo furaha kubwa kuona tayari wanafunzi walishapokelewa kwenye hizi shule na tayari walishaanza masomo yao. Kwa hiyo nichukue nafasi hii sana kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba zile pesa milioni 940 alizozileta kwenye manispaa yetu ya Mpanda kwa ajili ya kujenga hizi shule mbili tumezipokea na zimezaa matunda na tayari zimeanza kutoa elimu kwa watoto wetu.
Shule ya sekondari Kawalyowa tunao walimu walishaanza kazi na wanafunzi wamesharipoti kwa kiasi chake, tunaendelea kuwapokea. Ni shule ina mazingira mazuri, vipo vyumba vinane vya madarasa, kuna maabara tatu, jengo la utawala, kuna jengo la ICT na maktaba, vile vile vyoo kwa wasichana na wavulana.